Ni siku ya kwanza kati ya zile siku 14 ambazo tumeweka kambi ya upasuaji katika hospitali ya NSK hapa jijini Arusha. Nyuma yangu hapa ni theater, chumba cha upasuaji ambapo kazi inaendelea huku na tunarejesha tabasamu kwa watoto na watu wazima ambao wana tatizo la midomo wazi, wengine mnaita midomo sungura. Mimi nikusihi tu endelea kufuatilia TV yetu ya SQF ili uendelee kupata taarifa ambazo zinaendelea katika kambi hii, na matibabu haya yanatolewa bure kabisa. Kama kuna mtu unamfahamu na unamjua, ni ndugu yako, jirani yako, ana tatizo la mdomo wazi au mdomo sungura, basi wasiliana na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii au namba ambazo unaziona ili waweze kufika hapa hospitali ya NSK Arusha kwa matibabu bure kabisa, na tabasamu lake linarejea.
Leo ni siku yetu ya kwanza hapa NSK Hospitals Arusha. Tayari tunaendelea na upasuaji. Tumefanikiwa kuwafanyia upasuaji watoto 8 kwa siku ya leo. Kati yao ni mmoja alikuwa na mdomo wazi kwenye paa la taya la juu, lakini waliobaki 7 walikuwa na midomo wazi kwenye midomo ya juu ambayo ilikuwa ni sehemu zote mbili na wengine upande mmoja. Naendelea kutoa wito kuwakaribisha wote ambao wamesikia matangazo haya kufika hapa NSK Hospitals kwa ajili ya kuendelea na upasuaji wa midomo wazi, kurekebisha muonekano wa midomo ili kurudia afya zao za kawaida wakaweze kujumuika na jamii zao. Matibabu haya ni bure na huduma hii yote inatolewa bure hapa NSK Hospitals.
Kama tulivyomsikia daktari, matibabu yanaendelea kutolewa hapa na tutaendelea kuwepo kwa siku 14 hapa. Wale mikoa ya karibu basi tufike hapa NSK. Ni hospitali ambayo ipo katikati ya jiji la Arusha. Na nikukumbushe tarehe 4 tutakuwa na marathon ili tuweze kuchangia matibabu ya watoto hawa au watu ambao wana tatizo la mdomo wazi. Mimi ni Daudi Samuel, tuendelee kuwa pamoja mpaka siku ya mwisho. Tunakuletea huduma, tunakuletea habari, tunakuletea tabasamu.